Kwa niaba ya mmoja wa wanafunzi katika darasa letu ambaye ni Hadija, basi leo tutajifunza jinsi ya kujua jinsia ya mtoto ambaye bado yuko tumboni. Mimi naitwa Nixon Baraza. Sasa endapo utakuwa na maoni, maswali au mapendekezo, usisite kuniandikia katika comment section. Ujauzito ni jambo ambalo huja kama zawadi kwa mwanamke, na japokuwa zawadi hii tunafaa kushukuru na sio kuchunguza, lakini pia akili aliyotupa Mungu inatosha kuisoma barua kabla kuifungua bahasha. Ujauzito huja na mambo mengi kwa mwanamke. Baadhi ya mambo hayo ni kama vile maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, ususiaji wa vyakula ambavyo mwanamke huyo amekuwa akivila kwa muda mrefu bila matatizo, ikiwemo uchovu na tabia za kulalalala kila wakati. Lakini mimba inapofika miezi 5 na kuendelea, basi mambo huanza kubadilika. Kuna wanawake ambao huvimba miguu yote wanapokuwa wajawazito, wengine huvimba mguu wa kushoto au kulia. Mwingine atakuwa na hasira dhidi ya kiumbe chochote chenye jinsia ya kiume, wakati mwingine atakuwa na hasira dhidi ya kiumbe chochote chenye jinsia ya kike. Sasa ni vipi nikikwambia kwamba matukio haya yote unapochunguza vizuri, basi yanaweza kupatia picha halisi ya kiumbe kilichoko ndani ya tumbo la mwanamke mjamzito. Mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto wa kiume atajulikana kwa ishara zifuatazo. Kwanza kabisa, anapenda kula vyakula vya uchungu au chumvi nyingi. Jambo la pili ni kwamba anaweza kuvimba miguu yote miwili au hata mmoja peke yake wa kulia. Tatu, wanatokea kupendwa zaidi na watoto wa kike kuliko wa kiume. Na tano ni kwamba mkojo wake hubadilika na kutoa rangi ya chai isiyokuwa na maziwa. Upande mwingine ni kumjua mwanamke mjamzito aliyebeba mimba ya mtoto wa kike, ambapo hapa utakutana na ishara zifuatazo. Anapenda vyakula vitamu au vyenye sukari nyingi, ambapo hii ni kinyume kabisa na mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto wa kiume kama tulivyosoma hapo awali. Jambo la pili ni kwamba anaweza kukasirika sasa hivi na dakika ijayo akawa na furaha. Akiwa kwenye hali hii, basi hapendi kabisa kukaa karibu na watu. Jambo la tatu ni kwamba mwanamke aliyebeba ujauzito wa mtoto wa kike basi ana tabia za kuwa mgonjwa kila asubuhi, lakini inapofika mchana anakuwa sawasawa. Jambo la nne ni kwamba mwanamke huyu anaweza kuvimba miguu yote miwili au akavimba mguu mmoja ambao ni wa kushoto. Wakati tano ni kwamba mapigo ya moyo wake huenda mbio zaidi ya mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto wa kiume. Kuna mtafiti aliyewahi kusema kwamba jinsia ya mtoto aliye tumboni basi hutegemea na ngono iliyotundika mimba hiyo. Hii inamaanisha kwamba endapo mwanamume atamaliza tendo na atokee upande wa kushoto wa mwanamke, kuna uwezekano mkubwa kwamba mtoto aliyetundikwa wakati huo atakuwa wa kike. Lakini endapo mwanamume atamaliza tendo na kutoka upande wa kulia wa mwanamke, inaonyesha wazi kwamba mtoto atakayezaliwa baada ya hapo ni mwanamume.